Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Obvious tumekuwa tukizungumzia mambo mengi sana kuhusu entertainment. Of course sasa hivi tupo katika kipindi cha uchaguzi mkuu na tumeona involvement ya entertainment katika mambo ya siasa, haswa wasanii wetu mbalimbali, waigizaji pamoja na waimbaji wakiwa wanashiriki kwa asilimia kubwa sana kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Mpaka sasa sijaona msanii kutoka Bongo Fleva ambaye direct ameweza kuchagua upande wa wapinzani. Sasa niko na watangazaji wenzangu hapa, waandishi wa habari, tunaenda kuzungumzia. Kumekuwa kuna lawama za mashabiki kulalamika wasanii kuwa upande wa Chama cha Mapinduzi, ni which kikatiba wako sahihi kwa sababu wasanii nao ni wananchi, kwa hiyo wana haki ya kupick side. Sasa nataka nichukue kidogo mtazamo wao kwa upande wao. Niko na Elmando kutoka Bongo Fly, Bongo 5, lakini pia niko na Esco SNS, mzee wa kitaa, rais wa kitaa mwenyewe. So tunaenda kuzungumzia kuhusiana na issue nzima. Mzee wangu, gudi shwari.
Mwenyewe ndugu yangu. Safi kisalala.
Umeona wenzako wanavyorushiwa maneno huko, ndugu yangu?
Watu gani tena?
Wasanii wanarushiwa maneno kuhusiana na mambo ya uchaguzi.
Wanaishiwa maneno? Nimeona actually. Yeah.
Hivi wewe unaonaje hali kwa upande wako wewe, kwa jinsi ambavyo mashabiki wanawatukana wasanii kwamba mmeamua kwenda kusupport CCM na nini na nini na nini, wewe ukiwa kama mdau wa entertainment industry unaonaje?
Mimi kiukweli mimi niko upande wa wasanii. Mimi siwezi kusema wanakosea. Ushanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku nao wanatafuta maisha. Ushanielewa? Alafu hiki ndio chama ambacho ni kikubwa, kina nguvu, na wao wamechagua upande kwa upande wa serikali kwa sababu hiki ndio chama tawala, si ndio? Maana hii ndio serikali yenyewe. Mimi waga napenda sana watu ambao wanakuwa wazalendo kusupport serikali yao. Umeshanielewa vizuri?
Kwani usipo support serikali wewe sio mzalendo?
No. Kusupport serikali, usipo support serikali kwangu mimi huwa naona kama ni mtu ambaye yuko neutral. Sio ule uzalendo halisi ambao unatakiwa kuwa mzalendo. So kwangu mimi kwanza tukiondoa tu neno uzalendo, wao kuchagua sehemu ni haki ya kila mtu. Kila mtu ana haki ya kuchagua chama chake. Wasanii wameamua kuchagua chama cha CCM, si ndio? Wako sawa kisheria na kikatiba, sio kosa lao. Wao kama shabiki anaamua yeye hataki kusupport Chama cha Mapinduzi, yeye anachagua chama chake. Kwa hiyo ni just mtu yeye kuamua. Mbona kuna wasanii wanasupport vyama pinzani? Alafu na wa Mitego.
Ne yeye kusema ni mpinzani unajua.
Kwa sababu hata kwenye show nyingi anaendaga kule za upinzani. Sababu tunakumbuka wakati anafanya kampeni msimu uliopita, kipindi ambapo uchaguzi uliopita, alikuwa ana perform kwenye Chadema. Tumeshaelewa wakazi yuko ACT Wazalendo. So huku nahisi kwa sababu ni chama tawala, kimekuwa na nguvu, kimevuta wasanii wengi, lakini kila mtu ana haki ya kuchagua chama chake. Kwa hiyo wasanii hawajakosea kuchagua CCM. Na kama washabiki wao wameamua kuwa upande wa pili, sio kosa pia kwao. Na mashabiki pia wana haki ya kuchagua chama chao.
Okay.
Wewe kwa mimi sina neno.
Ngoja niongee na Esco hapa, namuita street president. Ni aje mzangu?
Kama kaa shwari, mara ya pili tena.
Uko fresh? Unajua moja kati ya watu ambao wana watu watangazaji wa online TV ambao wako attached sana na local people, watu wa mtaani kabisa ni wewe. Najua maneno nakutana nayo, naona jinsi ambavyo raia wako wanazungumza huko mtaani. So far involvement ya wasanii unaona jinsi ambavyo wameamua kupick side kwenda upande wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Wewe kama mdau ukikutana na watu wako wale wakiwa wanalalamika kwamba wasanii mieusho na nini na nini, sisi ndio tunawasupport, wao wanashinda kutusupport sisi, majibu yako huaga ni nini na una advice kitu gani pia?
Unajua kuna kitu ameongea Ali hapa akasema kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua kile ambacho anahisi kwake ni sawa, unaelewa? Yaani hakuna mipaka ama hakuna kufuli ya kumfanya mtu kwamba wewe bwana shabikia chama fulani au shabikia chama fulani. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua kile ambacho anakipenda, lakini pia unaangalia labda nikichagua ACT Wazalendo, Chadema, CCM, kama msanii maslahi mapana, pia wewe kipi ambacho unakipata. Unajua ishu ya vyama sio ishu ya kiserikali, unaelewa? Kwa sababu huu ni wakati wa uchaguzi, ni wakati wa kampeni, sawa. Kwa hiyo ni muda ambao nchi inatafuta viongozi kupitia vyama. Kila chama kina kiongozi wake. So wao wasanii wana machaguzi ya kuchagua kwamba mimi niwe chama fulani. Lakini pia kumbuka na Ariki, unajua wasanii wetu ukiangalia hata kwa mwaka namba ya shows ni za kuhesabu. Ni wasanii wa kuhesabu ambao wanapata nafasi ya kuperform hata kila baada ya mwezi na kupata hela ya maana. Kuna msanii anakata miezi 5 hana show. Labda namba za mitandaoni kule streams ni chache, hana biashara, unaelewa? Pesa ambayo anaingiza kwenye maisha yake ni ndogo. So ikifika wakati labda wa kampeni huu mwezi mmoja, show kila mkoa, unaelewa, wanalipwa wale.
So kwao pia naona pia wameangalia pia kwa upande kwamba sawa, fursa na sapoti chama tawala kama mwana CCM, lakini pia kwenye huu mwezi kila mkoa nipo mimi napata maokoto napata bahasha. Kwa hiyo msanii pia anaangalia, umeona kuna kitu anapata kusupport chama, lakini pia anaokota.
Kwa kiufupi hapo ananiambia Esco kwamba CCM imekuwa ni sehemu ya biashara kwa wasanii na ni wateja, yani CCM ni wateja wazuri sana wa wasanii, right?
No, sio biashara.
Biashara unalipa?
Unaelewa? Mimi ninachokiona ni kusupport.
Unalipwa?
Sio kama biashara labda let's say promoter ameandaa show. Hapana, CCM sio sehemu ya biashara. Sijamaanisha hivyo.
Mimi kwa hapo kwa Esco. Yaani CCM ni mdau namba moja kwa wasanii kwa sababu wanatoa fursa. Kama alivyoelezea, wasanii wanatafuta pesa. Na kama unavyojua mziki, wasanii tunajua wanapata wapi hela kupitia kwenye shows, endorsement na numbers za digital. Ukija kwa asilimia kubwa Tanzania, wasanii wachache sana ambao wanatengeneza pesa kupitia digital platforms, kwa mfano Spotify, wachache mno. Sumsha nielewa vizuri. Alafu wasanii wachache sana wana endorsement ambazo wanapata maisha. CCM imetumika kama mdau namba moja kwa wasanii kufanya shows kipindi hiki cha kampeni. Hawawezi kwenda kufanya bure, kwa maana yake lazima wasapotiwe. Umeshanielewa? Kama unavyojua Chama cha Mapinduzi au serikali kwa ujumla imekuwa mdau mkubwa sana kwa wasanii wetu. Kwa mfano imewezesha kwenye upande wa mirabaha. Maana yake ni kwamba imekuwa mdau namba moja wa kusababisha mapato kwa wasanii kuingiza pesa. So maana yake ni kwamba kama kuna fursa ya kampeni kama hivi na wasanii wengi wanatunga nyimbo za CCM, za chama, za nini, kwa lazima wapate nafasi kwenda kuperform. Wakiperform wanatengeneza pesa. Kwa wanavyosema Esco, kwamba ni sehemu, sio sehemu tu ya fursa, bali ni mdau namba moja anayesupport wasanii.
Okay.
Yes.
So, Esco, hapo hapo ni mdau namba moja anayesupport wasanii. Wasanii wanaenda kuonekana pale, lakini wanaonekana pale bure. Sawa, bure inamaanisha kwamba mashabiki wanaona bure. CCM inazunguka takriban nchi zote, mikoa yote Tanzania, right? Wasanii wanaonekana. Hauoni kwamba kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwaondoa wasanii kwenye attraction ya mashabiki, kwa sababu kesho huwezi ukarudi ukasema upige show weke kiingilio shilingi 10,000 wakati nimekuja nimekuona bure na kampeni hapa? Inakuwaje hiyo kwenye swala zima la wasanii hapa sasa baadaye, baada ya uchaguzi kuisha, maisha baada ya uchaguzi yanakuwaje?
Kwa sababu ukiangalia show zao wasanii kwenye hizi kampeni sio show ambazo labda kuta wanajipanga sana, labda kukamia maandalizi kwenye performance na vitu kama hivyo. Mimi nafikiri labda msanii akiandaa show mkoani kuna maandalizi na kuwepo, jinsi ambavyo ataingia kuperform masaa matatu, ataimba live, atafanya nini. Kwa hizi za CCM zinakuwa tu ni show ambazo dakika 5 5 labda, umeona, dakika 10. Kwa hiyo naamini shabiki bado anakuwa ana hamu ya kupata kumuona msanii. Siamini kama pengine akionekana labda Arusha au Kigoma kwenye kampeni itaondoa ile hamu ya msanii ya shabiki kumuona msanii wakati mwingine. Hapana, kwa sababu msanii anapoandaa show kwenda mkoani kuna maandalizi yanakuwepo, labda masaa mawili ya kuperform jukwaani, kuna baadhi ya activities zitafanyika. Kwa hiyo siamini kama inaweza ndani ya dakika 10 ikakata kiu ya shabiki wa Kigoma.
Ricky, ngoja mimi nikwambie kitu moja. Kuna give back, hii ni kama kurudisha kwenye jamii. Huo ndio ukweli. Wasanii wa Tanzania wa mashabiki wa muziki wanawanufaisha wasanii sana. Kwa mfano kwenye upande wa numbers, umeshanielewa vizuri. So wasanii wanakuwa busy sana kwenye kupata kundi fulani tu la watu ambao wanaweza wakalipia kwenye show zao. Aina fulani ya watu. Kuna watu leo ukimfuata mtaani Ricky anakwambia yeye hajawahi kwenda kwenye show ya msanii, lakini anatamani kwenda na maisha yake hayaruhusu kwenda pale. Umeshaelewa? So wasanii kwenda pale kwenye vyama vya siasa pia hiyo ni kama give back to the society. Na hata tunaangalia wasanii akina Wizkid wa Nigeria kwa hawafanyagi show, lakini mwisho wa mwaka wanafanyaga show za bure ambazo zinaandaliwa na wadau wakubwa Nigeria. Yaani wanataka wale wazawa wa Nigeria. Bana boy utakuja kumuona lini? Wizkid kulipia pale kiingilio unakuta hela ya kawaida 100,000. Watu wangapi wanaweza kutoa 100,000 kwa ajili ya kuingia kwenye shows? So wao wanaowaleta wasanii wanaingia wanafanya shows za bure. Hata mwisho wa mwaka tuliona walifanya Lagos, wasanii wote wakubwa. Hiyo ni kama wanafanya give back to the society. Na wao wanakubali kwa sababu wanajua hawa ni watu wetu, wametusupport sana mpaka hapa tulipo. Of course tunatafuta pesa, tunatakiwa kuseti standards, si ndio? Lakini je, tuna haki ya kuwatoza hizi hela bila kuperform hata bure? Kwa maana yake hata kwenye hivi vyama vya siasa kwenda kuperform ni kama kurudisha kwenye jamii tu, kwamba yo na perform kwenye, ndio maana hata kampeni zinakuja mara 5 kwa mwaka. Mara 5, I mean mara moja kwa miaka 5. So kama kampeni inakuja mara moja kwa miaka 5, miaka 5 watu hawajawahi kumuona Diamond. Diamond nimeona ka perform, anaenda kuperform si Tabora, si Singida. Lini umemwona Diamond kaenda Singida? So umeshaelewa vizuri. Watamuona lini? So wanapoenda kwenye kampeni, hiyo ndo give back to the society, wana perform, lakini mwisho wa siku akiwa na show yake ataweka kiingilio chake anachotaka.
Okay.
Yes, kwa mimi ninavyoona kwangu mimi.
Sawa bana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Pamoja sana ndugu yangu.
Mia sana bwana Esco.